The Globe Documentary. Je, unafahamu mlima ambao safina ya Nuhu ilitua? Bila shaka ni ngeni kwako. Safina ya Nuhu ilitua katika mlima uitwao Ararati ambao upo nchini Uturuki. Mlima huu upo hadi leo, una vilele vikubwa viwili, yani Small Ararati chenye ukubwa wa mita 3925 na Great Ararati wenye zaidi ya mita 5165. Mlima huu una zaidi ya miaka milioni 3.5 hadi sasa. Safina ya Nuhu ilitua hapa na Nuhu alilazimika kutengeneza tena ngazi na njia kwa ajili ya kushusha wanyama baada ya gharika. Je, unajua mnyama gani wa kwanza kutoka nje tofauti na ndege njiwa? Kwa mjibu wa Agano la Kale, safina ya Nuhu ilitangatanga kwa siku 40 mchana na usiku katika mvua ambayo ilifurika dunia nzima, na maji yalipopungua ikatua kwenye mlima Ararati. Ndivyo ilianza kuzaliwa upya kwa binadamu. Moja ya siri kuu za wanadamu, hadithi ya kibibilia ya safina ya Nuhu bado haijatulia hadi leo hii. Kulingana na Agano la Kale, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina kutoka kwa mti wa mvinje. Meli ilitangatanga kwa siku 40 mchana na usiku kwenye mvua iliyofurika dunia nzima. Maji yalipopungua, meli hiyo ya Nuhu ilikwama kwenye mlima wa Ararati karibu na mpaka wa Armenia ya kisasa na Uturuki. Kwa hivyo kuanzia siku ya 27 ya mwezi wa pili wa mwaka 601 tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwa zaidi ya miaka 4000 iliyopita, hadithi ya kibibilia ya mhamiaji wa kwanza aliyelazimishwa imekuwa ikisumbua akili za watu. Tangu mwanzoni mwa karne ya 19, wakaaji wa kijiji cha Armenia cha Bayazeti waliwahi kusimulia kisa cha mchungaji ambaye katika chemichemi moja aliona meli kubwa ya mbao mlimani. Msafara wa Kituruki wa mwaka 1833 hadi Ararati ulithibitisha hadithi ya mchungaji huyo. Ripoti yake ikazungumzia juu ya ubao na mbao wa meli inayotoka kwenye silti. Mnamo Septemba mwaka 1878, kilele cha Ararati kilishindwa peke yake na Mwingereza James Bynes ambaye alipanda kwanza bila kulala kwa masaa 24 kwa urefu wa mita 4000. Kati ya vitalu vya lava iliyoimarishwa, aligundua boriti ya mbao ambayo ilimkumbusha kipande cha muundo uliofanywa na mwanadamu. Wakati wa vita ya kwanza vya kidunia mnamo Agosti mwaka 1926, msafiri wa ndege wa Urusi Vladimir aliripoti kwanza aliona doa ya bluu kutoka kwa ndege, ziwa na ukingo wake, mifupa ya meli kubwa robo iliyohifadhiwa kwenye barafu. Majira yayo hayo, vikundi vyote viwili vilipanda Ararati na kupata muundo unaofanana na safina ya Nuhu. Muundo huo ulichunguzwa kwa uangalifu sana, kupimwa na hata sampuli za mbao zilichukuliwa. Nyenzo za utengenezaji wa chombo ziligeuka kuwa oleander, asili ya Mediterranean. Mti huo wa kijani kibichi ni wa kudumu na sugu wa kuoza sana, na umefunikwa na kiwanja sawa la lecture ya kisasa. Kihifadhi bora kwa hiyo safina ya Nuhu pia ni barafu ambayo meli ni ya miezi 11 kwa mwaka. Ndani askari alipata chumba na kuvipima kutoka ukubwa hadi udogo. Dunia imefumbika hisia na vikalu mojawapo baada ya ingine tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Dunia ina siri nzito ambayo mimi na wewe hatuifahamu ndani yake. Mwenyezi Mungu alijitahidi sana kutumia mbinu mbunifu na siri nzito nzito kukamilisha uumbaji wake wa sayari hii ya dunia tunayoishi mimi na wewe. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Tukutane katika simulizi nyingine inshallah.
The Globe Documentary.